Sisi tunayaona vizuri tu na nitakuwa nikiyasoma hapa kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Mwalimu, mwalimu, hii ni kanga au ni nini?
Ticha kaingia.
Jambo ipo.
Ah, hii ni wa wenzetu.
Leo nimekuja kama Godfrey Ole Mengele.
Ole Mengele Sendeka.
Mnaendeleaje?
Shwari.
Mko salama?
Tuko vizuri. Ole Mengele Sendeka.
Mmekula nyama leo? Ama nyama bado hamja?
Sasa ungekuja na nyama sasa leo. Ungekuja na nyama na maziwa hivi.
Maziwa mama yeyo analeta, anatoka nayo Ubungo. Nilikuwa na wahi kwanza darasani.
Haya bwana, karibu sana dakika 5 baada ya saa 12 kamili. Karibu kwenye Wino Mzito. Kama unataka kumshuhudia mwalimu pia yupo live kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza ukaenda pale pia ukatufuatilia live kabisa, tupo live pale, lakini pia hata kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kwingineko tunapatikana vizuri tu kupitia hapa bana. Vipi mwalimu?
Choka.
Leo fimbo umekuja nazo leo.
Leo fimbo nyingi sana.
Tukae kistaarabu leo.
Leo kwa kweli.
Jumatatu mwalimu anakuwa na mining'inio mingi. Mwalimu anakuwa na hangover Jumatatu.
Leo sikiliza vyote, lakini hakikisha kwenye suala la mchango wa Ijumaa.
Kera.
Mtihani Ijumaa tutakuwa na mtihani wa moko. 10,000 10,000 kila mtihani. Tutakuwa na mitihani 6. Wewe mwende mkatoe taarifa mapema.
Jamani.
Kama kawaida.
Ndio.
Wino
Mzito.
Wino mzito.
Natoka tumeondoka weekend hii wino ni mzito kweli kweli.
Sana.
Mambo ni mengi.
Wino ni mzito kweli kweli. Bwana, bila shaka mko salama, buheri wa afya kabisa.
Tuko vizuri ndugu yangu.
Chap chap tunakimbilia kwenye ukurasa wa YouTube. Nenda kaandika pale EastAfricaRadio.
Wapo marafiki zetu wengi sana kina Peter James na waona hapo hapo na sisi.
Unajua nilichokipenda pamekuwa ni sehemu pendwa.
Kina Arnold Shirima pia wapo.
Hilo haina mjadala.
Hii ishakuwa sehemu
Hilo kijadili ni kama
Hiyo haina mjadala.
pendwa. Sasa tutakuwa na mambo yafuatayo.
ndio. Sawa.
Swala la kwanza tutaangazia kuhusiana na utofauti.
Utofauti.
La pili, watashtakiwa.
Ndio.
Watashtakiwa.
Takiwa.
Watashtakiwa. Jambo la tatu tutaangazia kuhusiana na GNZ.
Gen Z.
Gen Z.
Generation Z. GN
Z.
Sisi huku tushatoka kwenye hiyo hicho kinani? Hiyo generation wote.
Sisi. Kama upo chini ya umri miaka 35 ni Gen Z.
Wewe bado Gen Z mjomba.
Wewe bado Gen Z.
Usianze kukimbia.
Chini ya 35.
Wewe Gen Z.
Mikopo. Jambo lingine tutaangazia kuhusiana na mikopo.
Ndio.
Baada ya hapo tutaangazia swali la leo.
La leo.
La leo. Safi.
Sawa?
Utofauti, watashtakiwa, Gen Z, mikopo. Jamani, somo limesheheni kweli kweli.
Swali la leo. Haya ni mambo yetu matano, manne na la tano ni swali.
Sawa. Haina shida.
Tuanze na utofauti. Mchungu.
Ndio.
Salama?
Salama kaka.
Nilikuwa nakusikia hapa. Baadaye unione ofisini pale nina zawadi yako.
Sasa napenda mambo kama hayo.
Tunaona miongoni mwa watu ambao hawataingia Marekani ni wewe. I see, kuna ndoto zinanijia.
Kila ukiangalia hivi.
Yaani kila nikitizama.
Marekani sasa.
Wewe ukanda wako itakuwa ni ilani tu. Sasa kwenye utofauti hapa leo tutaangazia watu wawili.
Ndio.
Tunamweka Freeman Mbowe au ili tufupishe
Ilikuwa inaeleweka tu bwana.
Simpangie.
tumweke Mbowe
Haya.
Lissu. Lissu. Sawa. Sasa bana, weekend hii moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na kupokewa kwa wale viongozi walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Ah, ndio CCM Leo na bana.
Na ukitizama miongoni mwa vitu ambavyo vime take over ni kauli ambayo imetolewa na katibu wa NEC Organization. Namzungumzia ndugu Paul Matiko Chacha.
Chacha.
Chacha anasema hizi nyakati za sasa hakuna upinzani kama kipindi cha Freeman Aikaeli Mbowe, kipindi cha Maalim Seif Sharif Hamad, kipindi cha Dr. Wilbrod Slaa, kipindi cha Mzee Agustino Lyatonga Mrema.
Lyatonga Mrema.
Naendelewa eh? Sasa mimi nikafikiria katika wale wote amemtaja Mbowe, kamtaja Mbowe. Hawa ndio ambao kidogo unaweza kusema katika siasa za upinzani waliomalizia malizia unaweza kumtaja Mbowe katika ile list ambayo ameitaja yeye. Wilbrod Slaa unaweza kumweka, lakini si sana kwa sababu sasa hivi haonekani sana kwenye ulingo wa kisiasa kihivyo. Nikafikiria miaka 20 ya Freeman Mbowe wakati akiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikafikiria mwaka mmoja akiwa anaelekea mwaka wa pili wa mwenyekiti wake, japo hajaenjoy sana kushikilia hii nafasi. Nikasema tunaweza tukaweka utofauti kati ya siasa za upinzani alizoendesha Mbowe na siasa za upinzani ambazo anaendesha Lissu.
Tofauti ni mkubwa sana.
Style.
Utofauti ni mkubwa eh?
Style.
Sawa. Alafu hapo hapo nikafikiria, nikasema katika fikra zangu sasa, ukitizama makada wengi wa Chadema ni kama wanatamani Freeman Mbowe angeendelea kuwa mwenyekiti kuliko Tundu Lissu.
Makada wengi.
Unatumia mechanism gani kujenga hiyo hoja yako?
Kwa sababu ukitizama wengi hata katika kutoa mifano, hata wakati uchaguzi ulipofanyika ni kama wengi hawajafurahia sana Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema.
Umewapata wapi hao watu?
Umewapata hiyo idadi, umeipata wapi?
Kupitia mitandao ya kijamii, kupitia comment section, kupitia majukwaa kama hivi.
Tuposti hapa saizi ile swali lako afu tusome comment baada ya nusu saa.
Comment za kati ya Mbowe na Lissu.
At least posti tu kama swali afu tusome comment baadaye.
Utofauti.
Okay, ngoja kwanza. Hiyo ni hoja msingi sana. Mbowe ameongoza miaka 20 kwenye chama cha Chadema.
Ndio.
Na watu wengi ambao walikuwa wana machua wameishuhudia Chadema chini ya Mbowe.
Ndio.
Na makada wengi wa Chadema akiwemo Mheshimiwa Lissu mwenyewe anasema kuna interview zake kwamba Mheshimiwa Mbowe ana mchango katika kumjenga.
Ndio. Ana mchango mkubwa kwake. Naam.
Sasa Mbowe mwaka jana alihitimisha safari yake ya miaka 20.
Ndio.
Akamwachia Mheshimiwa Lissu kama makamu wake.
Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wake.
Na ukiangalia margin ya kura kuna uchaguzi wao ilikuwa ni tofauti ndogo sana.
Ndio.
Sawa? Sasa maana ni kwamba kuna chama cha Chadema Mbowe alikuwa anaungwa mkono pamoja na nani? Pamoja na Lissu.
Lissu.
Lakini hoja msingi ya kuelewa kuna hoja yako ya msingi, Mbowe na Lissu ni wanasiasa tofauti kabisa. Yaani wana ujenzi tofauti kabisa. Asili ya Mbowe, Mbowe ni pragmatic. Pragmatic ni mtu ambaye anaweza kuendana kutokana na mazingira. Sawa eh? Alafu Lissu ni muhafidhina consecutive, alafu ni mtu ambaye ana asili ya wanaharakati. Sawa eh? Sasa wanaharakati ni watu ambao wana sifa ya kusimamia jambo lao mpaka waweze kuja kulikamilisha.
Okay.
Sawa eh?
Kuelewa vizuri?
Sasa lazima vile ujiulize swali lingine. Chadema ya Mbowe, mtei ni muhimu. Chadema ya Mbowe na Chadema ya Lissu ina utofauti gani? Kumbuka wote ni Chadema.
Chadema ya Mbowe na Chadema ya Lissu. Yaani haijalishi katika miaka 20 ambayo imeongoza au haijalishi katika mwaka mmoja kuelekea mwaka wa pili.
Na atupimi uongozi wa mtu kwa time. Tunapima uongozi wa mtu kwa impact. Hii ni muhimu kuelewa.
Ndio.
Unaweza kukaa miaka 5, miaka 10, miaka 20, lakini umefanya nini? Kuna viongozi kwenye taasisi mtei wanakaa miaka 2 tu.
Anabadilisha kila kitu.
Wanabadilisha kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo hoja msingi hapa ni kufahamu Impact ya Mbowe pamoja na mimi nitakwambia Mbowe alikuza taasisi ya chama. Taasisi ya nini?
Ya chama.
Kwa sababu unajua chama kinaanza kama fikra, kuna kukua kwa taasisi, kuongeza wanachama, kuongeza mtandao. Sawa eh? Lakini ukimtazama Mheshimiwa Lissu nadhani ametuletea aina nyingine ya siasa za kiupinzani.
Sawa, sasa tunakwenda na swali kama ambavyo nimesema. Mimi nasema makada wengi wa CCM wanaenjoy sana uongozi wa Freeman Mbowe kuliko uongozi wa Tundu Lissu.
Kauli ya Chacha hii hapa kwa watu ambao kusikia wakati unatufutia ubao hapa.
Ndio.
Wana CCM, simameni. Hizi ndizo nyakati ambazo chama kipo imara kuliko nyakati zingine zote. Hivi kuna upinzani ndani ya nchi hii? Upo upinzani ndani ya nchi hii? Mnakumbuka pinzani zilizopita? Wapo wazee wa kina Mtembwa. Upo upinzani wa kuelekea hata kusogelea upinzani wa Agostino Lyatonga Mrema aliyekuwa kachero ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Upo upinzani wa kuelekea hata kumfikia Maalim Seif kule Zanzibar.
Na wengine ametaja kina Mbowe pia na wengine.
Haya. Swali hilo lijibu.
Tuondoke hapo.
Tunaondoka.
Ndio.
Wata
Kiwa.
kiwa.
Kina nani?
Ni kina nani hawa ambao watashtakiwa? Sasa kama unajiona wewe ulizungumza jambo lolote kuhusiana na John Wegesa Heche na ulijitaja kama kiongozi wa Chadema ukimtuhumu John Wegesa Heche kwamba lile sakata hapa katikati amekula hela amefanya nini, kama ulijiona umejitaja wewe ni kiongozi ukiwa na viongozi wenzio pale nyuma ukiwa na makada, wakati sie, jiandae.
Ngoja. Hawakuwa viongozi wa Chadema
Wenyewe wanasema sio.
Hivi ngoja kwanza.
Ni kina
Unataka uniambia Mtei kuna mtu anaweza akavaa t-shirt ya Chauma wakati ni CCM?
Inawezekana kwa mujibu wao wenyewe.
Alafu akamtuhumu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mtu ameamka nyumbani akaita waandishi.
Ndio.
Yaani kwa mfano mimi hapa saizi niwe nafanya kazi kwenye taasisi nyingine ambayo sio East Africa.
Uite waandishi.
Alafu nitoke hapo nje niite waandishi. Niwaambie mimi kama mtangazaji wa East Africa Radio wakati sio.
Sio. Sasa
Ngoja, hao watu wapo.
kuna picha kadhaa ambazo zinaonekana zikidaiwa eti ni za makada wa vyama vingine, lakini kwenye ile sakata la kwamba makamu mwenyekiti wa Chadema amekula hela zile ambazo kuna tumia hapa katikati, wakaibuka wengi, kuna wengine sio.
Anakuwa anafanya hivyo kwa utashi, anafanya hivyo kama kazi, anafanya hivyo kapenda tu, anafanya hivyo kama
Wewe hoja yako unajenga nani, msukumo ni nani?
Yani amependa tu kwamba hiki chama nakipenda, lakini sipo na hiki chama moja kakisemee, au amefanya hivyo
Ah,
Katika
katumwa.
ni ngumu sana kusema wewe unafanya kazi East Africa afu kaanza kuibomoa Mchungu FM.
hili kuna watu wanadai hawa makada ambao sio na walikuwa na mtuhumu Heche. Kuna shekeli.
Nasema hivi,
Kuna shekeli zimetembea.
ni ngumu sana unafanya kazi East Africa alafu kuja kuvaa t-shirt ya East Africa kuja kuibomoa Mchungu FM.
Ya Mchungu FM.
Sasa kwa mujibu wa taarifa,
Ndio.
mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Magharibi, Wakili Dickson Matata ametangaza nia ya chama hicho kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu wanaojifanya kuwa ni viongozi au wanachama wa Chadema wakati si kweli, kwa kuwashtaki mahakamani watu hao.
Mbona walikuwa wanaongea kwa hisia sana wale mabwana?
Na mbona kama alikuwa anaguswa mbona?
Sisi hiki chama tumeumia sana, tumekipambania.
Tumepambania sana.
Kiongozi wetu anatuhujumu. Wewe hawakuwa wanachama wale?
Na ndio maana nimesema Kama umenisikia vizuri.
Mwalimu.
Ndio maana nimesema kama nimesema vizuri.
Wewe mwalimu bwana, utafiti wako mimi si bwana.
Sikiliza.
Mwalimu bwana. Hapo.
Sasa sio kwangu mimi, wa Matata huu. Matata hapa ndio ujiwe.
Bwana.
Amebaini kwa nini.
Unajua walitaka kulia wale wazee wengine mpaka wanatoa machozi kwamba hela zetu, hela zetu.
Lakini vile ngoja kwanza. Umenikumbusha mzee Mtei.
Bwana.
Juzi hapa tumeona Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti naye akitunzwa na wazee. Ndio ikanifikirisha sana.
Niliona ile Katavi nadhani sijui.
Wazee wamejibu mapigo.
Sasa mimi nifikirisha kwamba kwa ndani ya chama
Mbona kuna vijana pia nao walimtunza.
walimtunza. Sasa unajua wazee ndio ni heshima kaka.
Sawa.
Kwa nao kumtunza afu na hii hoja ambayo naileta sasa hivi imenitafakarisha.
Utakumbuka hata katika hao ambao wanatajwa kuna wazee pia. Kwa hiyo sio kila mzee ana busara.
Ndio.
Tazamani siku moja nipate interview na mtu aliyewahi kuzungumza afu labda sio mwanachama. Aniambie tu
Sasa
msukumo, yani kuna kitu nakiwaza akiji kichwani kwangu, yani
labda ili ukamilishe hilo tuongee na kituo kikupeleke Katavi. Pana mzee pale anatuhumiwa si wa Chadema, ni mzee wa chama kingine
cha siasa kabisa.
Na siku hiyo alivaa t-shirt ya Chadema.
cha siasa kabisa. Alivaa t-shirt ya Chadema, lakini kuna moja kati ya mkutano hicho chama kingine cha siasa alionekana. Wakamzoom na microscope, wakamvuta, wakamwambia ndio huyu ndio anasema Chadema huyu. Sasa jiandae kushtakiwa.
Hivi unaweza yani siasa hizi hapa.
Hiyo nimeipenda,
Kama ni kweli haya ambayo anasema, siasa mimi sitafuatilia tena.
Hautafuatilia.
Naachana nayo kabisa.
Hiyo nimeipenda kwamba atashtakiwa.
Usiache.
Kama ni kweli kuna mtu kaamka katoka East Africa kaenda kuisema Mchungu FM, kaisemea kama yake, kumbe sio Mchungu.
Maisha ni siasa. Na ana uchungu kweli kweli.
Kumbe yeye hafanyi kazi Mchungu FM.
Na ana uchungu kweli kweli. Sasa twende kwenye mikopo.
Ndio. Ndio.
Mikopo. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, Mwananchi limeandika matumizi binafsi kimbilio la mikopo. Sababu tatu za tajwa kwa sukuma wakopaji kwenda kukopa kwenye taasisi za fedha. Wataalamu wa uchumi wamenena yafuatayo. Ukurasa wa 4 unaweza ukaenda kusoma kwa undani zaidi. Lakini mchambuzi wa uchumi anaitwa Dr. Manase Masesa amesema hata dhamana zinazohitajika ni rahisi kupatikana. Mshahara, akiba, gari au mdhamini vinaweza kutumika kama uthibitisho wa uwezo wa kulipa, tofauti na mikopo ya biashara inayoweza kuhitaji mali za biashara, hesabu za kifedha na tathmini ya uwekezaji. Asilimia 34.9 ni asilimia ya mikopo yote ambayo imetolewa na benki kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu hadi kufikia Machi 31, 2026.
Najua nitakuja kuwauliza wachumi hapa siku moja. Tutakuja kufanya lenzi moja hivi hata ya mikopo wiki nzima tuzungumze. Unajua sasa hivi hakuna biashara iliyo safe.
Bila mkopo.
Yani hakuna biashara safe ambayo ni uhakika kurudisha kupata hela kama ya kuwa mkopeshaji.
Kweli.
Nakwambia watu wengi sasa hivi wanakuwa na hela zao, akifikiria anunue mipunga auze, anaona hapa kuna siku utaoza huo.
Au akatafute frame since.
Sijui niweke frame sasa niuze nguo, anaona itaoza. Anakopesha. Yani wengi wakopeshaji sasa hivi ni wengi kuliko hata wakopaji.
Ndio.
Wakopeshaji, taasisi, unachosema ni kweli, taasisi za fedha zimekuwa nyingi sana.
Ni wengi kuliko wakopaji.
Hii kiuchumi ina maana kubwa sana.
Ndio nataka nije niulize wachumi kwamba ongezeko la staili hii ya biashara kukopesha, lakini pia haiwezi kuongezeka kama hamna wakopaji.
Ya ukopeshaji wa fedha.
Maana kuna wakopaji wengi.
Wengi.
Uhitaji mkubwa.
Maana kama kuna ongezeko la wakopaji ina maana gani kiuchumi? Kwamba mwamko wa watu kujishughulisha umeongezeka, au watu wamekuwa wavivu kutafuta fedha, wanaamua kutafuta njia mbadala.
Njia mbadala.
Mimi hapo ninaweza nikasema katika yote inawezekana ni kweli. Lakini jambo kubwa ambalo ninaliona kwenye hizi taasisi za fedha, mwamko wa watu kukopa na urahisi wa kupatikana kwa hiyo mikopo.
Sasa hiyo imetoka huko kwenye hela, imekuja kwenye simu, mpaka vifaa vya ndani mtu anaweza kukopeshwa.
Watu na mtu anakopa hadi vyombo analipa 3,000 kwa siku.
Kopa vyombo ulipe 3,000 kwa siku. Sasa hiyo ina maana gani? Kwamba ni mwamko watu wanachangamkia fursa au tuko hoi kiuchumi?
Sasa kwa mfano, kuna mwananchi mmoja anaitwa Zena Zabinius anasema kuongezeka kwa gharama za maisha ndio sababu ya kukopa. Anasema kipato kinachopatikana mara nyingi hakitoshelezi mahitaji muhimu kama vile ada za watoto, matibabu, kodi za nyumba na gharama nyingine za kila siku. Sasa wakati mwingine unakopa ili kuendesha biashara, kukabiliana na dharura, ukiamini utalipa baadaye. Na tatizo si kukopa, bali ni pale deni linapokuwa kubwa kuliko uwezo wa kurejesha.
Haya.
Tunaondoka hapo.
Tutakuja kutafuta wachumi watusaidie. Hii tukichambua kiuchumi hatuwezi kutoka hapa.
Sasa
ndio.
Mchungu.
Ndio.
Narudia tena. Ukitizama serikali zetu za Afrika zinaelewa hawa Gen Z wanataka nini?
Serikali za Afrika zinaelewa Gen Z wanataka nini?
Yani hawa Gen Z, Generation Z, wanaelewa kwamba wanataka kitu gani na wanaendana na wakati wa ki-Gen Z.
Yes, kwanza Gen Z ni kundi la vijana, lakini wana sifa za tofauti sana kuliko millennium au vizazi vingine ambavyo vilivyopita. Sifa moja ya Gen Z ni kuhoji. Kwa sababu kumbuka Mtei na Bwana Mengele, ili ni kundi ambalo wengi wamefika elimu ya kuanzia O level mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo ni watu ambao wana awareness ya mambo mengi. Lakini la pili ni kundi ambalo lina matarajio. Sawa eh?
Makubwa.
Makubwa sana. Sasa kuna hoja nzima matarajio, inawezekana matarajio yao yanaweza kawa labda ya haraka au ya pupa, lakini kimsingi wana matarajio.
Wana matarajio.
Lakini la tatu ni kundi muhimu sana kwenye mustakabali wa mataifa ya Kiafrika. Naomba mfano mmoja. Kwa mfano Mtei na Mengele, chaguzi nyingi za kuanzia mwaka 2030 mpaka mwaka 2040 zitaamuliwa na Gen Z.
Chaguzi nyingi za Afrika
Afrika zitaamuliwa na Gen Z. Uchaguzi wa Kenya mwakani utaamua na Gen Z.
Sasa wakati tunazungumza hayo, licha ya vijana wengi wa Afrika kuendelea kuamini kuwa demokrasia ndio mfumo bora wa utawala, wengi wanaamini bara hilo linahitaji mfumo wake wa kidemokrasia unaozingatia uhalisia wa Afrika, unaozalisha ajira na kuwapa vijana nafasi kubwa katika uongozi. Hayo ni miongoni mwa matokeo muhimu ya utafiti wa vijana wa Afrika 2026 kwa maana African Youth Survey 2026 wa Julai mwaka huu, ukionyesha kuwa ingawa asilimia 73 ya washiriki walisema demokrasia ndio mfumo unaopaswa kutumika wakati wote kuliko aina nyingine yote ya utawala. Sasa ikanirudisha mpaka kile ambacho amekizungumza naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Daniel, aliyazungumza David Silinde. Silinde anasema Gen Z hawana uvumilivu wala subira. Anasema baadhi wa saikolojia wanahusisha tabia ya kukosa subira na uvumilivu miongoni mwa vijana wa kizazi cha sasa ni mfumo wa malezi unaofanya watoto kupata kila wanachokitaka bila kujifunza kusubiri na kuvumilia changamoto. Hayo ni kwa mujibu wa naibu waziri wa kilimo. Anasema kwamba inaweza kuwa miongoni mwa vyanzo vinavyochochea matukio ya uvunjifu wa amani, hivyo akiwataka wazazi kutafakari nafasi yao katika kujenga kizazi chenye maadili, nidhamu pamoja na uwajibikaji. Tunakubaliana Gen Z hawana subira.
Kwa sababu ya muda wetu sio rafiki, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia wanasiasa pia kuna namna subira wanaitafsiri. Ukichukua subira ya mwanasiasa ukiamua kuifuata, kuna wakati utasubiri milele.
Kwa hiyo
Subira ya kisiasa. Na sasa naweza kuambia kuwa na subira utafanikiwa, ila kiuhalisia hakufikirii, hapambani wewe ufanikiwe. Kisiasa.
Kisiasa.
Kwa hiyo ukiniambia vijana hawana subira, labda hawana hiyo subira ya kisiasa. Kuna namna wameshasubiri, wameona vitu havitokei, ndio maana kuna muda wanakuja tu front moja kwa moja.
Lakini mimi mwanzo nilisema kwamba Gen Z wana matarajio.
Matarajio ni makubwa.
Sasa hiyo hoja matarajio.
Na ubaya wa Gen Z ni kwamba wanaona kwamba mimi mbona inawezekana tukifanya hivi, alafu wewe unatoka kufanya haufanyi. Kwa hiyo wanaamua kukupita mbele kwamba sisi mbona tunaona ukiamua kufanya hivi utafika hapa, wewe mbona unataka tusubiri?
Wakati njia inaonekana.
Wakati njia anaiona.
Yaani yeye anaiona.
Yeye anaiona.
Lakini wewe huioni.
Wewe unamwambia subiri. Tuondoke. Ndio na hasira, tuondoke, asije akakasirika bure.
Sasa Swali la leo.
swali la leo. Ndio.
La
leo.
Leo. Ili ni kwa wenye ndoa na wenye mahusiano serious wanaojua yanahusiana na nini.
Tumefikiwa.
Kuna ugonjwa unaitwa UTI.
Kwa mujibu wa utafiti wangu mimi, wenye ndoa wengi hasa wanaume, dawa za UTI wanamezea ofisini.
Kwamba hata kama akipima akigundua anayo ana dawa amezea.
Yaani akienda kupima akagundua amepata UTI, lakini mienendo yake sio mizuri, anamezea dawa ofisini, si nyumbani kwa mkewe.
Yaani kweli umeze dawa ya UTI mbele ya mke?
Sasa nakuuliza hivi, wewe mwenye mahusiano yako serious, mwenye ndoa yako serious, siku umegundua una UTI hasa mwanaume, ulijitetea vipi nyumbani kwa mkeo?
Wino Nzito.